Lakini inshallah biidhnillah wa bitawfiqillah tajaribu, alafu mashehe wapo, tutaweka sawa inshallah. Tukirudi katika maana hasa halisi ya riba, alafu tukaangalia miamala ya simu na inayoitwa mikopo katika simu. Riba kama tulivyosikia mashehe wakisema hapa, inapatikana katika dhahabu, fedha na matuumati, na kama ulivyosema wewe, na vinogesho vya chakula, kwa maana inapatikana katika Sheikh Walid, umekusikia pale, inapatikana katika dhahabu na fedha na vyakula. Vyakula maana mchele, mahindi, mtama, maharage, hivyo ndio vyakula vya kwetu. Kwa hiyo riba inapatikana katika vitu hivyo. Na ni nini? Ni kubadilishana fedha kwa fedha, dhahabu kwa dhahabu, au kama hivi hela zetu za Tanzania kwa hela za Tanzania, au dola kwa dola, pasi na kuwa sawasawa vitu viwili hivi vibadilishwavyo katika nini? Katika kiwango na muda. Nikisema katika kiwango na muda, maanake ni kwamba kama ni shilingi 10 ya Tanzania ikawa ni kwa shilingi 11 ya Tanzania, kama wale wauza chenji wafanyavyo kwa makondakta wa daladala. Kwa makonda wa daladala aje na shilingi 1000 noti, alafu apewe shilingi 800 900 za Tanzania. Ile ndio riba yenyewe ya nini? Ya kiwango. Maana riba ni mbili, kuna riba al-fadli na riba nasia, ambapo riba al-fadli inapatikana pia katika mikopo. Tukisema riba al-fadli maana yake riba ya ziada. Fadli ni ile ziada, kule kuzidishiwa kwamba wewe umepewa zaidi ya ulichotoa. Riba ya muda ni kwamba dhahabu kwa dhahabu au dhahabu kwa fedha mkakabidhiana, hata kama ni sawa kwa sawa, lakini mmoja kakabidhi chake sasa hivi, atakuja kupewa baadaye kile ambacho ni cha mwenzie. Kwa mfano, ametoa fedha shilingi 10,000, lakini atapewa 10,000 baadaye, si mkopo yani. Maana lazima kwanza tutofautishe kati ya bei na mkopo. Au amechukua fedha, anauziwa fedha kwa dhahabu, anatoa dhahabu sasa hivi, anapewa fedha baadaye. Hiyo ni riba ya muda.